Akiwa ziarani hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mkuu wa jeshi la Kongo FARDC Celestin Mbala ametembelea mji mdogo wa Kibumba unaopatikana kwenye kilomita 25 kaskazini mwa mji wa Goma. Mji mdogo wa Kibumba ulianguka mikononi mwa waasi wa M23 kwa siku 4 mwezi Mei baada ya mapigano makali iliyopelekea jeshi tiifu kwa serikali kuondoka na kusababisha maelfu ya wakazi kuhama nyumba zao na kukimbilia mjini Goma na wengine eneo la Kanyaruchinya wakibeba mbuzi, watoto na hata mizigo. Mbala ametembelea kambi muhimu ya jeshi iliyochukuliwa na waasi hapa Kibumba mpakani mwa Rwanda na Kongo na baadaye kukutana na wakazi na viongozi wa mahali. Hapa tuko katika eneo la Kibumba, ni kaskazini mwa mji wa Goma. Eneo hili lilichukuliwa na waasi wa M23 siku zilizopita, lakini baadaye jeshi la Kongo kuwafukuza. Na sasa hivi kiongozi wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Celestin Mbala mwenyewe ametembelea maeneo haya na kukutana na wananchi na vile viongozi wa kiasili.
Tuungane kitu kimoja. Ule anajua sema anajua adui, inapashwa amutowe. Ni kusema kama we unafuchika adui na banakudenonse, utapata malipizi inye adui naye alipasha kupata. Tunapasha kuungana mugono, si wote mikono, mafikiri na watu wa security wiko hapa kusudi tukue kitu hiki kimoja.
Mbala ametembelea mwenyewe kambi hizi ambazo kwa sasa zipo mikononi mwa jeshi la serikali baada ya kudhibitiwa na waasi wa M23 kwa siku chache na kufurushwa baadaye. Waasi wa M23 wamekuwa wakiomba serikali ya Kinshasa kutekeleza makubaliano walioafikiana mwaka wa 2013, mandiki yake ikiwa haijulikane na wananchi. Lakini hata hivyo, wananchi wakipongeza jeshi kwa hatua kubwa ya kufanikiwa kuwarudisha nyuma waasi mbali na mji wa Goma, kwani ilikuwa ni tishio kubwa kwa usalama wa mji wa Goma.
Inatufurahisha sana, tuko consolés dernièrement tukua wakimbizi hapa, tusharudia kumungini, lakini kwa kuona wakubwa wa nchi wanakuwa kutupokea inatufurahisha na inatujenga. Na pale na sie ndio maana tulisema sie na population yetu tutaungana mkono kwa kusema tuindane na adui fasi kwenye iko na namna yote yenye atakuya ndani, tuko tayari kabisa kuungana mkono na wa askari yetu.
Jeshi bado likiendelea na operesheni za kijeshi dhidi ya waasi hao wa M23 wilayani Rutshuru kwenye milima ya Chanzu, Runyonyi, pembeni ya mbuga la wanyamapori la Virunga, sehemu moja ikiwa mpakani na Uganda na sehemu nyingine ikiwa ni mpakani na Rwanda. Uhusiano kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda ukiwa sio bora kwa sasa kutokana na uasi wa M23, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikishutumu Rwanda kuunga mkono waasi hao na Rwanda kwa upande wake ikisema haifahamu mambo ya Kongo, lazima Kongo kutatua matatizo yao.